Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems ametanabaisha kuwa jeshi lake liko tayari kwa ajili ya kukabiliana na wanatamtam Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa majira ya baadaye saa 11 jioni katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Akizungumza kuelekea mchezo huo, Aussems ametanabaisha kuwa kwenye kikosi, ukiachana na majeraha ya John Raphael Bocco ambaye ni nahodha ambaye anaweza asishiriki katika mchezo huu, lakini kikosi kizima kiko fit kabisa na wote ama yoyote anaweza kushiriki katika mchezo huo ambao watacheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mazoezi training session iliyofanyika jana kwenye viwanja vya Boko Veterani, wachezaji wote wa klabu ya soka ya Simba waliweza kushiriki ukiachana na wale ambao walikuwa na majeruhi, lakini wote wamerejea kwenye kikosi, na hii inatoa picha nzuri kuelekea mchezo huu wa Azam FC kwamba Aussems anatengeneza jeshi ambalo litaweza kuwakabili Azam FC katika kikosi ambacho hakitakuwa na doubt ama shaka yoyote kuelekea katika mchezo huo. Kama jinsi ambavyo tunaweza kushuhudia picha mbalimbali zilizoweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii, kikosi kizima kiliweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo. Hapa nazungumzia wachezaji ambao walikuwa hawajafanya mazoezi ama hawajashiriki kwenye michezo kadhaa ya Simba iliyopita. Ukizungumza mtu kama Erasto Edward Nyoni ambaye alikuwa na majukumu ya timu ya taifa, lakini pia Clatous Chama kama unavyomuona hapo alifanya mazoezi jana na kuweza kushiriki katika timu. Pia Gadiel Michael Kamagi kama unavyoona akikabana na Wikal da Silva hapo kwenye kikosi, lakini pia wachezaji wengine wote ambao walikuwa hawajashiriki kwenye kikosi cha Simba Sports Club wameshiriki kwenye mazoezi ya jana na kuona jinsi ambavyo wataweza kwenda kwenye mchezo huo dhidi ya Azam FC wakiwa na nguvu moja, kikosi kikiwa kimeshiba bila excuse yoyote. Kwa hiyo Aussems amesema Azam FC wajiandae kisaikolojia kuona jinsi ambavyo atawapangia kikosi ambacho kitawapa changamoto kubwa kwenye mchezo huo, na jinsi ambavyo Simba Sports Club itaingia uwanjani kuweza kusaka pointi tatu muhimu kuelekea mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa majira saa 11 pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pia Aussems ametoa shukrani zake kwa TFF pamoja na wizara kwa kuruhusu mchezo huo uweze kupigwa kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kama awali jinsi ambavyo TFF ama bodi ya ligi waliweza kutoa taarifa kwamba mechi hii ilitakiwa ipigwe kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, lakini kwa baraka za waziri wa habari, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe waliruhusu mchezo huu uweze kupigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba inakuwa comfortable sana na mpira wakati inacheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hichi ndicho kitu ambacho Aussems amekuwa akijivunia mara kwa mara wakati anacheza na Azam FC ama mechi yoyote kubwa ambayo Simba Sports Club inaweza kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa Aussems upana zaidi wa kuweza kuimplicate mbinu zake wakati anacheza na klabu ya soka ya Azam FC, lakini pia inatoa uhuru kwa wachezaji ambao wengi wamezoea kucheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na falsafa ya Simba ina apply sana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapa extra advantage klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wamezoea kutumia uwanja wa Taifa kama uwanja wao wa nyumbani, kuona jinsi ambavyo wanaingia na kusaka matokeo katika mchezo huo muhimu kabisa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kama tunakumbuka, Simba mechi zake zote ambazo imeshuka kwenye ligi soka Tanzania Bara haijaweza kupoteza wala kutoka sare, na ushindi wa 100% kwenye michezo yote. Kama utakumbuka, mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1, wakaja wakapata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini wakaenda kanda ya Ziwa kule wakaenda kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar, wakatoka pale wakaenda Biashara United na kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo ule, na wakiwa na Terminator Meddie Kagere ambaye yeye ameandika mabao 6 kwenye mechi hizo 4 ambazo amefanikiwa kucheza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba kikosi chake kinaonekana kuwa sawasawa kabisa na jinsi ambavyo mwalimu Patrick Aussems amekuwa akitaka kikosi chake kiwe na kuperform jinsi ambavyo yeye amekuwa anahitaji kikosi hicho kuweza kucheza. Kwa hiyo so far tusubirie mchezo mzuri Sana na mchezo wenye ushindani kabisa kuelekea mechi hii ambayo ni ngumu na ya kusisimua, kwa sababu pia Azam FC kwenye michezo yake iliyoshuka dimbani haijaweza kupoteza mchezo wowote, lakini wakiwa pia wameshinda michezo yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao itakuwa ni battle ya pande mbili ambazo zinaonekana kuwa na nguvu sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ukizungumza watu ambao hawajapoteza michezo, Azam FC pia ni moja kati ya vilabu ambavyo havijapoteza michezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Lakini pia wanaye meneja mpya Arestica Cioaba ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Etienne Ndayiragije, kuona jinsi ambavyo Etienne Ndayiragije anaweza akateuliwa kuwa manager wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na Arestica Cioaba amekuja kuchukua nafasi yake katika kikosi cha Azam FC. Hii inaweza kuwa na changamoto ama inaweza kuwa na faida, kwani wanaweza kuwa na ile morali ya meneja mpya na mbinu mpya ambazo wataweza kuzi-implicate kuweza kucheza kwenye game dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia inaweza kuwa disadvantage, kwani zile mbinu zinaweza zisifanye kazi kwa mara ya kwanza wanapokutana na klabu ya soka ya Simba, ukizingatia sio mara zote manager anaweza akashinda mechi yake ya awali wakati ana implicate mbinu zake zote kwenye mechi ya kwanza, na inaweza kuwa ni mechi ambayo ni yenye changamoto. Lakini so far tusubirie kuona jinsi ambavyo mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club utakuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya baadaye baadaye kidogo, majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, au sio? Sijui wewe una comment gani kuhusiana na vikosi viwili hivi vya Simba Sports Club na Azam FC, ukizingatia hivi ni moja ya vikosi ambavyo havijaweza kupoteza mchezo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sijui bato yake itakuwaje majira ya baadaye baadaye kwenye mida ya saa 11. Hebu niachie comment yako hapo, wewe unaona nini kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Alafu niachie comment hapo chini, wewe una predict nani ataweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, wana tamtam wana lambalamba kutokea pale jijini Dar es Salaam, au sio? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.